Wafuasi Theatre Group ni kikundi ambacho kazi yake inatambulika na kuaminika kote nchini na Afrika Mashariki. Wafuasi Theatre Group wametoa kanda kochokocho ambazo pindi zinapoingia sokoni zinang'ang'aniwa, kwani zinafunza, zinaburudisha na vilevile zinahamasisha. Baadhi ya kazi zetu ni pamoja na Star Naliaka, bila kusahau filamu iliyowafurahisha wengi, Wafuasi Live na nyinginezo. Tunapatikana mjini Voi, St John's ACK Church Kariakoo, na kazi zetu zinapatikana kwa John Maganga Music Store, Voi Town, opposite Equity Bank, au piga simu kwa nambari 0772570243 au 0717581687, ama tutembelee katika tovuti yetu wafuasihollywood@yahoo.com au utupate kwa Facebook. Na sasa Wafuasi wanakuletea Blood Love. Blood Love ni filamu bora ya Kikenya ambayo imejumuisha waigizaji maarufu. Jione kanda hii ambayo imejaa vituko, mapenzi, bwembwe, huzuni, sadfa na ucheshi. Blood Love, very romantic. In Blood Love, one may fail to know the truth, but what happens once the truth is revealed in life? Death and suicide may sound the same, but get the difference in Blood Love. Blood Love sasa iko madukani. Jichukulie nakala yako. Remember to buy original.
So many different flavors, so many shapes and sizes. You come in with me and you going where I am. No surprises, I put it all on the table for you. Nothing's too taboo. I'm ready, willing, and able for you.
There's a lot of pretty girls in this city. There's a lot of pretty girls in this town. I'm trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to find a shorty to hold me down. They say to get a New York girl, then you gotta have a lot of class. And I heard ain't nothing like a Cali girl, but you better have a lot of cash. And I know ain't nothing like them A-town girls, 'cause they know how to show you love. And no matter where I go, I gotta let them know that this song here is about you. Let's go. I done been around the world to places you would not believe. Seeing all those pretty girls, I'm wishing you were there with me. The simple way you smile, girl, tells me all I need to know. You can be my one and only. There's a lot of pretty girls in this city. There's a lot of pretty girls in this city. I'm trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to pick the right one. There's a lot of pretty girls in this city. There's a lot of pretty girls in this town. I'm trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to find a shorty to hold me down. Tell me, is it you, girl? Is it you, girl? Is it you, girl? Is it you, girl? They say to get a MIA girl, then you gotta have a lot of swag. And I heard to get a down south belle, then you gotta ride a Cadillac. And I know ain't nothing like them London girls, 'cause they know how to party up. And no matter where I go, I gotta let them know that this.
Wewe upige mswaki. Piga dadi mami, piga. Ah. Wewe na una mswaki. March next year March utapata. Nini? Very good, very good. Takununulia wewe ndege tadi eh? Wewe smart, smart. Yes. Piga, fanya kama mimi. Aha. Piga. Aha. Wewe Zainabu. Zainabu. Hey. Nakuita mara ngapi? Leta chumvi, leta chumvi.
Chumvi ya kufanya nini?
Leta chumvi, acha maswali mengi.
Acha nikuletee.
Yes. Fanya haraka na ninachelewa kazini. Nimesema chumvi wewe.
Nimesikia. Lakini hii nguo nimeipata kwa nyumba. Nataka uniambie kwanza hii nguo imetoka wapi? Inafanya nini?
Niletee chumvi kwanza wewe. Nguo imetokea wapi wewe?
Niambie kwanza mahali umetoa hii imetoka wapi?
Nguo gani?
Hii nguo.
Ah. Lakini wewe una shida hii.
Nimeenda tu jana jioni Baba Salama, kwenda nilienda Taveta kulete
Hii nguo si ndio nilikuwa na umevaa nikikuchumbia wewe, unasahau mambo haraka wewe.
mimi Baba Salama, hata saa ile nilikuwa msichana singevaa nguo kama hii. Hii si yangu.
Oh, ah.
Na mimi sichezi. Nataka uniambie hii nguo imetoka wapi?
Sikia sasa, sikia sasa.
Jana jioni ndio nilienda Taveta.
So acha nikwambie, kuna ulikuwa umeenda Taveta kuleta stock ya nguo. Kazini yako Riziki unampata. Alikuja akalala, hata nilikuwa nimesahau.
Kazini yangu hawezi vaa size hiyo. Usifikiri mimi sijui. Wewe hii tabia umefanya miaka mingi sana na siku hizi unajua kuna ukimwi Baba Salama. Kwa nini unataka
Mambo ukimwi imetokea wapi? Tumeanza na chumvi, tuko kwa ukimwi, imeingiliana vipi?
kwa nini unataka tukufe? Tuache hao watoto wadogo namna hii jameni. Tafadhali Baba Salama, wacha hizi tabia.
We lakini unakuanga na mambo madogo asubuhi asubuhi hii mambo ya kisirani mimi sipendi mimi.
Wacha hizi tabia. Mimi nimechoka. Mimi nimechoka na hizi tabia. Siku hizi mshahara sipati. Ununui chakula kwa nyumba, hulipi shule. Nimeingia kwa biashara bado mtoto akiwa mdogo, huyu nilimwacha jana usiku ili tusaidiane. Na tena nikitoka hivi, wewe hii ndio tunasaidiana.
Sasa nikuulize, kwa hii dunia wewe ndio mwanamke peke yake?
Pana. Si mimi peke yangu na hata na wewe si mwanaume peke yangu.
Na acha sikiza wewe.
Saa ile ulikuwa unakuja kwangu, si ulikuwa umewacha wasichana wote?
Nisikize wewe. Si ati unanigombeza, unaniambia pole pole taratibu.
Nimeshakwambia pole pole kama bwana, miaka hii yote nimekuheshimu. Unaonaga mimi ni mjinga, lakini kila kitu iko na mwisho Baba Salama. Mimi sitaki kukufa tafadhali na stress, na sitaki kuchekwa na wasichana huku barabarani nikitembea, wasichana wananicheka vile wanafanyaga na bwana yangu.
Acha kuna kitu tangu nikuoe sijai kuambia. Mimi ni kichwa hii nyumba na kimila yangu inaniruhusu nioe wanawake zaidi ya watatu.
Mimi najua hiyo, ninakuheshimu sana.
Kama unajua kwa nini unaniuliza uliza maswali ya upumbavu.
Ninakuheshimu kama kichwa ya nyuma, na ndio tumekaa hii miaka yote, lakini hairuhusu usharati. Kuoa ni kuoa. Kama unataka kuoa
Unanitusi mshahara, unanitusi mimi msharati.
uniambie unataka kuoa, lakini si kuleta msichana hata mbele za wao watoto.
Sikiza wewe, sikiza. Ninapoongea usiongee, unasikia? Unaniambia ama unaita wajirani?
Alafu Baba Salama, acha nikuambie. Mimi hata naongea polepole maana nimefika mwisho. Wasichana ya rika hii ni kama watoto yako. Kwani unaharibu watoto ya wengine? Wakati wako watakuwa mkubwa, utafurahi kama anaharibiwa na watu wengine.
Wewe wacha maneno mengi, maneno mengi.
Kwa nini unafanya hivyo Baba Salama?
Sikiza wewe, umenichosha.
Utajuaje umekuwa mzee?
Umenichosha wewe. Wewe sijakupiga hivi karibuni. Kichapo changu nadhani ilikuwa February. Sasa tunaelekea December. Nita renew my, ngoja wewe hivi karibuni wewe.
Wacha ni
Nitakukung'uta wewe.
afadhali hata huyo unanipiga, lakini mimi sitaki hiyo. Kama afadhali unipiga lakini usinifanyie hivyo.
Hiyo pumbavu pumbavu.
Mimi sitaki kukufa.
Ni kwenda kila siku kwenda kazini na stress stress.
Sitaki kukufa. Sitaki kukufa kwa ajili ya nini? Sitaki mimi, sitaki kufa niwache watoto wangu.
Wewe siku moja nitakutimua hapa.
Afadhali unipige na unifukuze, lakini usiniletee aibu kama hiyo ya watoto ya wenyewe na nilaana. Alafu pia mimi sitaki kukufa na magonjwa.
Ngoja wewe. Ngoja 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 ngoja.
Hapana. Kuja nani, kuja tena.
Ngoja.
Twende nikunywe chai.
Kila siku naingia kazini na stress stress stress. Ah. Wewe jioni nikija wewe. Alafu uwe na huu mdomo mdomo wako. Utajua meno ni samaki. Kila siku kila siku mtu hawezi kuwa na nini kwa bomu.
Tena ni mwisho ya mwezi, hata sijaona chochote.
Eh? Ala. Kila siku kila siku upumbavu.
Shikamo baba.
Marhaba.
Waendeleaje?
Salama. Sijui wewe waendelea vipi wewe?
Niko salama.
Eh. Wewe mtoto akili yako timamu wewe.
Timamu?
Haya yaliyokuleta hapa ni gani? Mbona hujaenda shule?
Nikosa kunywa chai asubuhi.
Ukosa kunywa chai?
Ndio.
Wewe usipokunywa chai huwezi enda shule wewe.
Utaendaje na njaa?
Sikiza wewe. Mimi nina miaka 46. Na tangu nilipoanza kusoma chai nilikunywa mara mbili tu. Sasa sikiza. Kama una mengine ya kusema, elekea nyumbani huko.
Mama amesema mpatie pesa ya unga lunch.
Pesa ya unga, kale kaunga kadogo kalibaki kameenda wapi?
Ndio. Ule unga mdogo tumepikiwa nao uji asubuhi.
Umepikiwa nao uji, mara hujakunywa chai, mara ule unga mdogo uliobaki umepikiwa uji.
Chai na uji na tofauti gani? Hao si watu moja tu hao. Ah, lingine ni lipi tena lilokuleta hapa?
Mama anasema mpe pesa ya mboga.
Pesa ya mboga?
Ndio.
Nyinyi mtaniua na pressure nyinyi. Ah, pesa nilionayo ni hiyo.
Amesema mpe na nyanya.
Nyanya gani tena? Mboga akishapata chumvi tu ni basi. Nyanya za nini?
Na kitunguu.
Sikiza mtoto wewe. Sikiza tena usikize vizuri sana. Pesa nilizobaki nazo hapa ni shilingi 7 na ni change ya customer wangu. Sawa?
Sawa. Lakini hizi hazitoshi.
Haya. Hazitoshi, ndatoa wapi pesa mimi? Wewe unaniona mimi na kisima cha pesa tu hapo. Wewe na mamako nendeni huko mkaangalie vile mtakavyofanya. Mboga mboga, tomato tomato, kitunguu kitunguu. Kuma ikiwa kwa chumvi si basi tu. Ah. Watu wataniua na pressure hapa. Ah.
Don't want you to leave my arms, baby. No, no. And I don't want you to go. I don't want you to go. 'Cause it hurts me when you leave. Wonder if this is how she feels, hey. I cry a river, flowing, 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 flowing when you say you're
Ah, Mwabu.
Ah, mwabu.
going.
Naona uko busy.
Mambo vipi?
Poa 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 Mwabu.
Mambo vipi? Uko chocho?
Poa bwana. Naona uko very busy hapa.
Ah, mazee niko busy busy hapo, unajua mdosi akija hapa mazee. Anikute sija totoa haya manyasi.
Ni mkali weekend anakuanga mbaya wewe.
Ah, mbaya na unajua mwisho wa mwezi. Lazima anatuunga.
Sasa vitu kama hizi unang'oa ng'oa.
Hii unaona hii.
Hapendi hizi vitu akipata atasema tunaleta pombe kwa nyumba.
Ah, hii. Kwanza wewe venye nakuchukua vibaya wewe. Ah, vibaya sana.
Sasa nikuulize Mwabu. Mazema vile maisha inaenda.
Ai, mazee mwao. Mimi mwenyewe hata sija renew license yangu. Unajua?
Wacha ma license wewe, nyumba mimi sijalipwa.
Kuja, eh?
Mimi sijalipwa nyumba.
Hey, afu jana mwao. Si unaona ile time uliona aliniita pale? Kaniambia bwana nimshikie hao, sijui alikuwa ameenda wapi.
Wacha.
Ah, huyu bosi huyu.
Sasa nikuulize, kwani alikushikisha kitu?
Nakaa iko na mpango wa kando. Hajanishikisha mwangu.
Ah, vile alikuwa anakuita kada akishikashika mfuko akupatia kitu chochote.
Ah, kunipa yule bosi unamuelewa bwana.
Sasa tufanye hivi bwana, unajua leo ni tarehe 5 bwana.
Ehe.
Wewe akija, unajua wewe ndiye anakusikizanga. Akija wewe bwana muite kando, mwambie bwana ni tarehe mbaya. Atupatie kitu kidogo bwana.
Ah, na ni kweli si ndio wangu? Ah, umeng'onga. Ah, kabisa.
Age usisahau wewe.
Ah, sitasahau.
Sikia. Sikia hiyo wimbo.
Ah, kitu.
Wewe. Sawa. Kidogo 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 kidogo. Yes. Yes. Ah, sawa.
Chill.
Yes.
Uko?
Niko tu boss.
Joto bana. Eh?
Ni kweli joto.
Napiga honi muda mrefu bana, hutaki kufungua.
Tulikuwa busy, wajua alikuwa anasaidia huyu maua maua.
Ah, karibu boss.
Sema, vipi?
Ah, salama kabisa.
Yale maua nilikwambia prune yako sawa?
Ah, yako sawa. Ah, usiwe na shida kabisa. Yako sawa kabisa. Au si unaona hata hapa nimekaeka maji hapa. Hapa kabisa.
Mbwa zangu ziko sawa kabisa.
Kabisa.
Eh?
Si hata ukienda ukiangalia pale, ziko chonjo kabisa.
Sasa nyinyi si muendelee na shughuli hapa, niingie ndani nipumzike kidogo.
Najua kazi.
Lakini
Ah, joto wewe.
Ah, kazi kweli.
Eh? Okay, sasa jinsi mtaendelea bwana.
Sasa
Kulikuwa na jambo kidogo tulikuwa tukwambie.
Jambo gani tena?
Ni mambo tuna kwa semaje?
Sasa wajua mwisho mwezi.
Mbona unatetemeka bwana wewe vipi?
Ah, nakueleza sawa, nakueleza.
Umekaa muda mrefu hapa kwangu hapa. Unatetemeka nini?
Usijali boss. Sasa unajua ni mambo ya mshahara bwana.
Iko shida gani?
Angalia hata unaona
Unajua tarehe 5 leo boss.
Eh?
Tarehe 5.
Unaona hata
Unajua wewe kawaida yetu unatulipa tarehe 3. Sasa tunashangaa.
tarehe 5.
Kulikoni?
Bwana nimepata matatizo wewe. Gari kidogo ilileta shida, hata nilikuwa niwalipe pesa lakini hata pesa bwana imeniishia bwana.
Chochote utakuwa nacho. Unajua hata karibu nifukuzwe kwa nyumba.
Chochote.
Lakini wewe kwanza uko na shida. Uko na shida. Pesa nikikupa mshahara wewe upeleke nyumbani.
Nitapeleka.
Watoto nimeona watoto wamesota sana kwako wewe. Bibi nakutana naye juzi akibeba ndizi pale sokoni. Uko shida gani na kulipa mshahara mzuri namna hii? Wewe kunywa pombe, tukunywa pombe. Afadhali huyu jamaa anakaa mzuri.
Mimi sina shida kabisa.
Familia yake naiona inakaa mzuri. Wewe uko na shida gani?
Hata si hivyo, ile tu nilikuwa na matatizo nyumbani ndio nikapelekea mama pesa.
Wewe huyu jamaa umrekebishe huyu.
Lakini sasa hivi
Huyu ni rafiki yangu, si huyu atanielewa huyu. Tuongea huyu atanielewa kabisa.
Kwa hiyo sasa hii nitawapa kiwango kidogo.
Ah, ni vizuri, ni vizuri.
Hai chochote ule utapata.
Hebu lakini wewe pesa wewe upeleke nyumbani.
Bwana Yesu ata nitapeleka. Nitapeleka kabisa.
Bwana ukae mtu responsible kwa familia yako.
Ni kweli.
Ni vizuri wajua mzazi tena wa kiume akae.
Sasa siasa zinasemaje siasa?
Naona.
Hivi unaona
The Star.
Leo ni mambo na PNU.
Unajua kusoma.
mwaka ujao Kibaki atapita kura kweli?
Ah, anaweza pita, inategemea sasa.
Kabisa. Sasa wewe chili. Hii pesa pelekea bibi.
Asante sana. Au bariki.
Hii si yako hiyo. Pelekea
Bibi Zainabu.
Bibi. Sema bibi.
Oh, ni sawa. Asante sana, asante sana.
Eh?
Ubarikiwe, ubarikiwe.
Alafu wewe pia wewe ujiweke mzuri rangi kidogo.
Ni kweli, ni kweli hata ilikuwa imeisha.
Upige.
Naona.
Asante sana.
Sawa.
Nzuri sana.
Asante sana.
Utawatunza vizuri.
Ni sawa sana.
Ah, twashukuru boss
Ubarikiwe.
Haya haya.
sana.
Sawa.
Asante sana.
Sawa sawa.
We pumzika kwa nyumba.
Haya, asante. Haya.
Niambie bwana. Si unaona nimekwambia hata nisikia tu.
Wewe nakwambia wewe. Lakini wewe mnaelewana siri yake ni nini lakini?
Nilijua. Ah, huyu wajua. Si nakwambia jana hata aliniachia nyumba bwana. Ah, hata nilipika hapa nikakula ndo nikaenda kwangu.
Sahi sasa sahi mambo ya michele hii ya Pakistan.
Eh? Eh.
Leo ni pishori pishori pishori.
Unaweka pshori pshori.
Hata nilikuwa niende Mombasa na acha kamba basi.
Paka.
Sichukui kwa kamba basi. Oxygen ama Coast Air.
Oxygen. Wacha.
Mwabu.
Mwao.
Bwana. Wacha tumalize malize. Umelisha umbwa?
Ah, mbwa si niliwapatia nio chakula lunch.
Unajua mdosa akisikia ataleta shida.
Ah, atajua ni wakali. Akija nimwambia, hawa mbwa nawafundisha.
Ni kweli. Sasa tu pige pige mtaa hivi. Toke toke nitoke.
Wewe enda mimi bado eh?
Matime bado, ngoja, matime bado. Sasa wewe shughulika bwana, unajua akikulipa aone mnapiga story.
Umefanya vizuri kuja kuniona.
Eh,
Mimi nilifika asubuhi kama vile tuliagana.
eh,
Si nimekuacha huko Taveta.
eh,
Sasa nikakuja, nilikuwa nikuja mapema sababu ya hawa watoto. Na sababu huyu mzee siku hizi haeleweki.
eh, ehe,
Anaweza kulala nje sana sana hii si mwisho ya mwezi, ama anaweza kuleta hata wasichana hapa kwa nyumba.
eh, ehe,
Sasa ndio mimi nilikuwa nakuja, maana ni rahisi nikute watoto wako peke yao.
ehe, eh,
Na nimekuja. Na ile mzigo uliniambia nikuletee, nimekuletea.
eh.
Umefika salama na wewe?
Mi nimefika salama, hata nimeingia kitu saa 6 usiku.
Kuja tu.
Si ndio nikaona sasa nikupigie ndio niangalie kama umenipitishia na ule mzigo wangu. Eh,
Hiyo mizigo nimekufikishia vizuri.
eh,
Alafu sasa wakati nilifika hata tumekosana na huyu mzee yangu.
eh, eh,
Maana nimekuta nguo hapa kwa. Sasa mimi nimeshindwa sasa mambo kama hayo. Tutafikishana wapi? Dada yangu wewe unajua siku hizi hanunui chakula kwa nyumba.
Hiyo kabiashara yangu ndio sasa ndio ninaangalia hao watoto nayo.
Ehe.
Sasa imezidi sasa, kama hasaidii nyumba, alafu tena kulete wasichana kwa nyumba na mbele ya hao watoto.
Mhm. Ah, ni aibu.
Hii maisha sasa ni mimi nashindwa, hata nimeshindwa sasa ni nini imebaki sasa niambie.
Ni aibu. Na sasa ni kubaya.
Na unajua niliwacha kazi sasa hivi tulipatana na yeye. Akaniambia atanisaidia. Sasa hata ndio nashindwa nikienda nyumbani na hao watoto nitaenda wapi?
Hey, hata utawapelekea mama yako. Na saa hii hawezi.
Siwezi, mamangu ni mzee siku hizi.
Lakini hata mimi vile nakwambia saa hii. Saa hii hakuna habari ya mastress. Saa hii eti usumbuliwe na mwanaume. Hey, mimi sikwambii uachane na yeye. Lakini saa hii usilalie masikio. Saa hii kuna hizi loans zimekuja siku hizi. Hey, zinasaidiwa mama kweli. Mama ana bwana ama hana bwana. Mradi tu ujiingize na ujiunge na chama za wamama. Unapewa loan na unapata kwa si tunasema uliacha kazi. Kwa hivyo sasa usilale.
Niliacha kazi.
Uende kwa wamama ujiunge na vyama, uchukue pesa uanze biashara. Maanake hamtashindana na mimi sikwambii utoke. Maanake nami nilikuwa na shida nyingi kuliko hizo. Lakini mimi sikufanya nini, sikuteseka. Nilipojua kuna hiyo pesa zimetoka za wamama, nilienda ni huko nikajiunga na wamama nikachukua pesa na nikaweza kuendeleza maisha ya nyumba yangu. Sasa hata akienda kuzunguka na huko anakuta mimi mambo yangu inaendelea kwa nyumba. Anajaribu kuja na hata na makelele. Anajaribu mpaka kunipiga, lakini namwambia mimi hakuna mahali nitaenda, wewe ndio utaenda kwanza. Maanake ulinitoa kwetu na ukanilete kwako. Kwa hivyo sasa mimi hakuna mahali nitaenda, wewe ndio utaenda na uende na hawa wanawake wako ambao unaleta kwa nyumba. Kwa hivyo sasa wewe usijali na usijiweke stress sababu ya mwanaume. Wewe enda kwa wamama, chukua loan, anza biashara yako na Mungu atakusaidia. Kwa sababu sasa huwezi kuacha hawa watoto, utawaachia na huwezi kuwapeleka kwenu. Ukienda na hao kwenu, unajua ndugu zako wako kule, wataanza kuonea hawa watoto wako. Kwa hivyo sasa jikakamue hapa hapa na huyo bwana yako. Akuonage hivi hivi.
Vile analeta wasichana kwa nyumba.
Sasa unajua mambo mengine saa ingine unakuta kwamba sasa unakaa saa ingine hata unakaa na hata kukemea shetani unamuombea. Unamuombea unasema na katika jina la Yesu.
Maana sasa nirudi juzi nikaokoka. Yeye pia namuombea Mungu amguse. Nitaingia kwa hiyo. Yenyu iko na nafasi naweza kuja.
Tulikuwa hata tunatafuta mtu.
Okay. Basi utanitafuta.
Na kinaitwa Tuungane.
Tuungane.
Kinaitwa Tuungane.
Okay. Wacha tuache mambo mingi maana hata mimi nataka ndio tuende tukause. Sasa wewe nikufungue na halafu na mimi.
Nipatie kale kamzigo basi.
Haya.
Eh.
Okay. Hata sisi tumeshinda vizuri.
Eh. Eh. Sasa iko hivi. Sasa nadhani magari ya Mbololo iko tayari eh?
Sahi.
Usipatie watoto chai wewe. Mimi nilikwambiaje wewe? Mimi nimeenda kukafikiria hii kitu kwa undani. Umeniambia masubuhi mambo yakaniguza roho. Na mimi sitaki kunifanya kama mtoto kwa hii nyumba. Nimekukanya mara moja si mbili kwamba mimi ndio mwenye hii nyumba na kili usai nikorofisha kama mtoto mimi. Na si mara ya kwanza. Wewe kila siku ni kelele, nikienda kazini kelele, nikitoka kelele. Hatuwezi kaa kwa hii nyumba na amani. Nakuuliza, hatuwezi kukaa kwa hii nyumba na amani. Tutaendelea hivi mpaka lini?
Kwa hivyo Baba Salama, unataka kuniambia yani ni haki yako kuleta wasichana wadogo kwa hii nyumba, watoto ya wenyewe kuharibia hapa, kufanya nyumba yangu
Ni watoto, si watoto, ni wanawake wakubwa.
kichinjio ya watoto.
Si watoto. Nilipokuona nilikuambia mimi naweza leta mke wa pili hapa.
Sijakataa mke wa pili, mke wa pili hata mimi huku kuna.
Poteza muda wewe.
Ai, hapana.
Utanijua pia, utajua leo.
Na Baba Salama, vile unafanya ni vibaya. Ni laana unalete kwa nyumba yako.
Laana gani?
Ni laana, wachana na watoto ya wenyewe.
No. Nguo zako ziko wapi? Nguo zako?
Wacha kufanya hivyo Baba Salama.
No, chukua nguo zako.
Mimi nimekusamehe, nataka tukae vizuri, tutengeneze maisha.
No, no, no. Hapana, shika, chukua, chukua.
Hapana Baba Salama, wacha tuongee.
Chukua nguo zako. Wacha upumbavu. Chukua, shika.
Saa hii ni usiku.
Nenda kwenyu usiku ni vitu gani?
Sasa ni mchana.
Saa hii ni usiku jameni.
Hakuna usiku, sasa ni mchana bado saa 11.
Na nitaendaje na watoto?
Nenda pia nitakupatia.
Sasa jameni, kwa nini unanifanyia hivyo?
Kwenda kwenda.
Sababu mimi ni mwanamke. Kwa nini unakuwaga na madharau namna hiyo?
Kwenda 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 kwenda. Kwenda. Wewe, twende.
Kwa nini madharau?
Toka nje wewe, acha kupoteza muda.
Siendi.
Wewe uende. Sikiza wewe.
Siendi pahali popote.
Sijakuchapa hivi karibuni.
Siendi, siendi, siendi.
Ondoka kwa hii nyumba.
Ah ah, siendi.
Nakwambia wewe ondoka kwa hii nyumba.
Mimi siendi usiku, kwani siendi?
Wewe sijakutwanga hivi karibuni wewe.
Sababu
Wewe.
siendi mimi.
Nitakuchapa wewe mwanamke wewe. Ngoja nichukue simu.
Siendi.
Wewe sikiza. Nia nyinyi na kulialia nyinyi pia nyinyi. Wacha hii chai. Nenda ukunywe chai Mbololo.
Siendi na kama naenda na watoto yangu.
Wewe sikiza, mtoto uende naye. Mtoto uende naye.
Naenda na watoto yangu, watu utazaa wale unazaa na wao watoto ya wenyewe unaharibu.
Njoo kunywe chai. Kuna tuwele hapa.
Toto.
Wachana na watoto wangu. Wachana na watoto wangu wewe. Wachana na watoto wangu. Wewe.
Toto. Kuja.
Njoo. Wewe sikiza wewe, uende na nenda.
Kuja na za utazaa.
Nitawapata huko Mbololo, mtakula nini?
Wewe zaa wale utazaa.
Njaa tupu.
Sawa.
Pumbavu, nenda. Nenda, nenda, nitatuma taksi wachukue, mtakula nini huko Mbololo?
Sina haja na njaa.
Nenda. Kila siku kelele kelele, kwani siwezi ishi na amani kwa hii nyumba? Ala. Kwenda huko kwenye mpande mahindi.
Siku moja utakumbuka mimi. Siku moja utalia ukiendelea hivyo.
Toka hapa wewe, nitaweza kupuliza wewe.
Ukiendelea hivyo, siku moja utanikumbuka.
Toka hapa wewe. Ngoja nirudi wewe.
Nitakuwa nakungojea.
Nenda kwenyu mimi na kesho naleta mwanamke.
Na uache kuharibu watoto ya wenyewe.
Na usiwahi rudi hapa.
Wache kuharibu watoto ya wenyewe. Tafadhali kwa Mungu, tulee watoto yetu.
Wale si watoto wadogo, ni watu wakubwa. Nenda.
Fikiria mabadiliko tena, nitakuwa nakungojea.
Toka uende, lakini kwangu uondoke sasa hivi. Yes.
Kilibashi.
Yes.
Hodi hodi.
Karibu karibu. Yes.
Vipi wewe?
Sasa unakoge?
Ehe.
Habari ya siku nyingi.
Umepotea kweli.
Mtoto ana heshima huyu.
Kama babake.
Ah, karibu karibu karibu.
Heshima kama babake.
Kabisa.
Vipi bwana?
Sisi tuko tu.
Ehe.
Unasemaje nyumbani?
Tu wazima.
Ehe.
Hatuna neno.
Kabisa.
Wazima kabisa.
Mnatushindia nini bwana?
Joto joto tu.
Okay. Oh.
Na shida shida ndogo ndogo za kawaida.
Asante umenitembelea bwana. Kwa nadhani umenitupa. Unajua una deni yangu, sasa kwa nadhani unakwepa.
Siwezi kukopa deni bwana.
Okay.
Eti deni?
Ni kweli kabisa.
Siwezi.
Unajua tulitoka mbali na wewe.
Tumetoka mbali. Tangu zama za kula sima na mkia.
Yes.
Nakumbuka.
Mugange.
Mugange. Wewe lakini wewe.
Makoge uliambia kijana story? Watu wanasema siku hizi maini maini. Sisi tulichemsha mkia wa mbuzi.
Jaribu. Mkia
Naweka chumvi tu.
Unasikia hayo?
Kabisa. Niambie sasa.
Tuko. Hatujui wewe bana.
Tuko tu pia sisi. Bibi ndio alienda. Bibi ndio Si kusafiri.
Oh, alisafiri?
Sinakwambia juzi juzi alikuja hapo ampata riziki.
Yule msichana yule nilikuwa nakufanya mpango.
Bas, akaja sasa na nguo zake.
Aha.
Bahati mbaya ikakutwa.
Aha.
Bibi alileta shida. Sasa yeye karibu baada ya niulize bwana hizi nguo zimetoka wapi? Yaja juu. Story story nyingi mimi huwa simweki hiyo hiyo jioni nilipokuja nilipolipwa mizigo akombololo sasa hii.
Kwao.
Akapanda mahindi huko mvua inanyesha. Upumbavu.
Wewe basi hata hutaki mchezo wewe.
Upumbavu ndugu yangu mimi huwa sipatane nayo.
Basi hata mimi karibuni nitafuata nyayo zako.
Hivyo hivyo bibi unabembeleza ni bibi wako wengi bwana. Kidogo tu.
Haya bwana. Ama makubwa haya sasa. Sasa kijana, hapa tuko ugenini.
Ndio baba.
Tuko wapi?
Ugenini.
Sambamba. Sasa nisikize tena, unisikize vizuri sana. Unasikia?
Ndio.
Hapa kumepikwa omena hapa. Kumepikwa nini?
Omena.
Unakula moja moja. Unakula ngapi?
Moja moja.
Haya. Uone wewe unapiga kula vile unavyokula nyumbani ndio utanitambua.
Umejuaje ni omena?
Wewe naye bumbuazi hata harufu usikii. Hujasikia harufu ya omena?
Sasa ndio unasema mko tu.
Tuko.
Sasa kwa navaa nimepata natoka.
Aha.
Una bahati sana kidogo tu ndugu.
Si umeziona ndio hizo?
Ndio.
Mimi sibahatishi bwana. Naongea na kijana bwana.
Okay. Najadiliana.
Advice.
Ni kweli kabisa.
Si ndio hivyo?
Wacha sasa nifanye fanye haraka manake nachelewa.
Aha. Wachelewa.
Nachelewa kwa mkutano.
Ah.
Sasa ndugu yangu, kama unaongeongea kama uko na mafua.
Aha. Mafua?
Uko sawa kweli?
Ah, niko sawa mimi.
Okay.
Mimi niko sawa kabisa yani.
Haina shida, kama uko sawa haina shida.
Lakini kwa uwanja huu sipo sawa.
Si umesema uko sawa bwana?
Ah, uwanja wa makulakula huu siwezi kuwa sawa hivyo.
Okay. Ah, basi karibu. Karibu, karibu, karibu.
Asante sana. Hata maji ya kunawa eti utajisumbua fikiri kunisogezea. Mikono ipo.
Ndugu uko spidi.
Chelewi chelewi mimi.
Ni kweli kabisa.
Ushanawa wewe?
Ah, mimi niko sawa, upatia kijana nawe.
Oh. Kijana huyu.
Kijana nawe.
Nawa na heshima. Kunawishi kwani wewe ni nani wewe?
Kijana ni supu supu tu.
Supu supu tu huyu.
Ndugu yangu ngoja, tunaomba.
Ah, hizo mena zishaombewa kabla zitoke Lake Victoria, ilikuwa zishaombewa tayari.
Ngoja tafadhali. Ngoja. Hapa.
Otherwise unaendeleaje?
Ngoja tuweke kwa sahani ndugu. Angalia, angalia ndugu, unaweka kwa supu. Wewe ndugu lakini.
Wewe una mambo mengi kweli wewe. Wewe kwa sahani saa ngapi hapa? Ah?
Hapa kuna shida kweli. Kijana karibu. Karibu, karibu, karibu. Yes.
Hata nakusindikiza tu mimi.
Unanisindikiza? Hiyo ndo kusindikiza wewe.
Ndio hiyo.
Yes.
Ndio maana yake hiyo. Kijana umeweka mboga nyingi.
Ndugu yangu bado utamalizia kijana mboga.
Ah, hadi sana kijana. Hadi sana.
Wewe Makongo wewe.
Hadi sana kijana.
Kula pole pole, chakula iko.
Iko?
Chakula iko.
Acha basi ni haraka manake si una haraka kutoka wewe nawe uenda mkutanoni.
Ah, wewe vile umekuja, piga piga story.
Kwa hivyo ipo zima nyingine.
Sasa nakwambia kuna watu hawajui kula. Unamalizia mtoto mboga.
Hadi sana huyu.
Wewe lakini sasa wewe.
Huyu kijana hadi sana. Namjua tangu totoni.
Watu wengine hawajui kula. Kula pole pole ndugu. Mimi unashika hivi unatumbukiza kwa supu. Unafanya make typing. Au unaokota. Ndio mambo yanaendelea tu sasa.
Moja moja. Aha. Nakwambia mimi yani mimi ni mtu mwingine mjanja sana yani.
Wewe sasa Makongo wewe.
Mimi sichelewi na muda kabisa. Chelewagi kabisa mimi.
Yaani wala tisa mimi na la tatu. Mtoto umemmalizia mboga?
Mtoto huyu bwana kila sana atakuwa mjeuri.
Kuna watu kweli. Sasa acha tukae tuongee. Tuangalie vile. Kuna hawa ndugu eh?
Acha wewe. Tutaonana bwana ama vipi?
Ah bwana wewe.
Sasa mimi hata ina haja ni nawe, hata mtoto utabaki naye hapa.
Ah, ndio na vituko wewe.
Ndio hivyo.
Na baba.
Haya.
Nawa. Hivi huwa mwala nyumbani?
Anafanya vituko.
Ah, sasa imetosha. Sasa kijana wewe nitembelee tu. Kama chakula shida nyumbani nitembelee.
Sawa.
Salamia mama. Ni baba ama uliokota huyu?
Sasa hapa ndo ofisi ya Mbuyu hapa. Hapa ndo ofisi ya my father's office.
Okay. So this is your father's.
Okay.
Poa.
Habari ya masiku.
Poa kabisa, karibu.
My friend here.
Okay.
Bonjour.
Karibu.
She doesn't speak French now.
Okay, shukran. Okay.
Kila mtu French, French.
Karibu karibu.
I'm sorry, man.
She's coming from, anatoka France.
Okay.
France.
Okay, I come from France and Kenya's my home.
Ndio maana kila saa kila bonjour, bonjour.
Bonjour, bonjour.
Yeah.
Lakini akikwambia bonjour, unamwambia bonjour,
Kenya's my home.
Bonjour.
monsieur.
Bonjour, monsieur.
Bonjour.
Bonjour, mademoiselle.
Bonjour.
Bonjour, monsieur.
Anaitwa Henry.
Okay, karibu sana Henry.
Is my friend, my nice friend, nakuja naye mtembeze Kenya huku,
Okay, thanks.
Yeah.
alafu twende.
Yeah.
Vipi sasa?
Okay, karibuni sana.
But my home is Kenya.
Ulikuwa wapi Caleb?
Siko Texas wewe.
Okay.
Baba hajakwambia?
Nafikiri amesahau.
Amesahau kukwambia? Alikuwa Texas bwana.
Hata alikuwa anakungoja sana.
Ako anasubiri, yupo?
Yuko tu ofisini.
Yuko kwa ofisi?
Yuko.
Sasa Esther, nitakucheki tu baadaye, au sio wasiwasi.
Yes. Okay, hakuna shida.
Nimemiss home yani, afu tumetoka safari ndefu. Acha mcheki mbuyu, afu twende.
Enyewe. Ah, sawa.
Huyu ndio secretary wa, she's the secretary of my father.
Okay.
So this is my father's office. So just feel at home.
Okay. Okay, moi je m'appelle Jen.
Ah, you're welcome.
Welcome. I can see you've got a visitor here.
I've got,
Yeah.
Yes, boss.
he's my friend.
Ah, yeah.
How are you? Fine. How are you?
My friend from France.
Yeah?
Oh, France.
He's coming from France.
Yeah.
His name Henry.
Henry?
Henry.
Yeah, moi, il habite de français.
Okay,
Hey, kila mtu ongea
I'm the father of
Is father.
French.
Caleb.
Oh, I'm sorry.
Yeah?
I come from France, Paris. We met with this guy and football.
Okay. Yeah.
I normally play soccer. And we
Pleasure, pleasure.
He
met in France.
Yeah.
play football.
He plays football, eh?
Yeah.
How was it?
Rangers FC.
How was it?
Yeah.
Eh?
You see, this is my father.
Hmm?
So this is that. I see you resemble.
That's my dad, yeah.
Okay, how was it?
That's good to meet you.
Yeah?
Where is that for?
Yeah?
Yeah, you resemble. But that is too short.
So father, I told you.
Yeah?
You're too short than your father.
Welcome, welcome.
Ah, I told you before, you know.
Yes.
Yeah, that's good.
How was the journey anyway?
Hey, so too tiresome.
Yeah?
Woo.
Tiresome, eh?
The journey too long, you know.
The weather in fact was not that conducive for
Yeah.
It's too cold.
journey.
Okay.
In fact, the flight was delayed.
Yeah.
But I think one day we was come here by yesterday.
Okay.
Yesterday, I told you.
Yeah.
I saved his phone around the, yes.
Yeah, he called you, huh? Because he passed by me in France, then we left.
Okay.
Yeah. I'm a Kenyan.
You okay, you know?
Ni Mkenya huyu,
Yeah, I'm a Kenyan.
Okay,
Yeah, I'm a Kenyan.
lakini amepata kazi kule France.
ni Kenya. Oh, okay.
Anacheza boli.
Yeah.
Anasema huko.
Yeah.
Hey, Marseille uja take Rangers.
Unajua mambo ya football bana.
Yeah, I normally love to play to Marseille, but I play to Rangers FC.
Rangers FC.
Okay.
Yeah.
Ah, pleasure to meet you.
Yeah, he's a full
Then welcome here at Voi. You can see the weather,
Yeah.
My great friend.
how it is, very cool.
Yeah, I see. But it's too hot.
Yeah, yeah? Yeah, okay.
No, like France.
This is too hot, you have to remove this.
Wow, it's terrible here.
Yeah?
Ah,
Hostile
So,
hey, yeah.
weather. So just feel at home.
it is, I can see, let us now drop at home at this. We take some certain drink.
Okay, so your home, is it that far or just around?
Yeah. Just it's around 5 kilometers from here.
Just around.
Wow, 5 kilometers.
Yeah?
So just drive.
Yeah.
These are not nested. I just see if I just find a ways too rough, rough roads.
Yeah? Okay. Yeah, exactly.
Hey, usilete dharau wewe.
No, but not like a place, France,
Kenya.
Yeah?
man.
So Kenya.
Okay.
Yeah.
Hey, Dad, before I forget.
Yes. Yes, Caleb. What about your mom?
Yeah.
Is your mom alright?
Oh, and before I forget, you receive much greeting from my mother.
Yes. Uh-huh. I've really missed your mom serious, eh?
She's doing great. Oh, hakuwa kuja huku lakini
Hata before we went there, I think we're going to fly together.
you should go to Texas.
Yes.
Si ndio?
Okay. Yeah. Again, we shall talk more at home.
We shall talk more. I've got more stories.
Let us drive home.
So is your family staying in Texas?
Yeah? Yeah, yes.
Is your family staying in Texas? Then what are you doing here instead of going to America?
Job.
America is a good place.
Yeah?
I find a good place, good weather, everything.
Just because of job. I can say I'm going to resign.
Good economy.
Yeah?
Lakini huyu mbuyu huyu anapenda Kenya kweli.
Yeah? Hmm?
Ah, I see.
Ah, yeah.
I die for Kenya.
Life for Kenya, really. I see
Okay.
Yeah, let us drive home, eh?
everything, just Kenya. Okay, fine.
By the way, you've got a nice office, yeah?
Yeah, exactly.
Nice. So this is a trophy.
Yeah.
Boxer.
Don't worry, I shall talk more.
Yeah, okay, fine.
Yeah. Sasa nifike nyumbani kidogo, nipeleke wageni huko.
Yeah. Okay.
Eh. Sasa wewe, in case of anything just call me.
No problem. I'll call you, sir.
Eh, sawa. Have a nice day.
Ah, thank you. Thank you, sir. You too.
Ah.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
I'm back where I belong. Yeah, I never felt so strong, and I'm back, baby. I'm feeling like there's nothing that I can't try. Nothing. And if you with me, put your hands high. Put your hands high.
You ever been lost in life before?
Hey.
This one's for you.
With me, put your hands high.
And you, your dreams are filled.
And And you, you.
You rockin' with the best. I'll be on
I hear the tears of a clown. I hate that song. I always feel like they talking to me when it comes on. Come on. Another day, another dawn. Another Keisha, nice to meet you. Get the math, I'm gone. Go. What am I supposed to do when the lights come on?
Yes, boss.
It's easy to be.
Ndio unaingia.
Ah, no, man.
Eh. Ah!
Ah, Tili.
Caleb.
Tili, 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 Tili.
Wewe. Ni wewe ni nani?
Niambie. Mambo sawa kabisa.
Yaani umekuwa wewe.
Umeng'ara kweli.
Hali ya kazi bwana.
Kazi eh?
Caleb ndio huyu bwana.
Eh.
Eh.
Yes.
Yeah.
Salamu sana.
Bonjour.
Niambie, niambie, niambie.
Salama sana.
Mambo fresh.
Ah, Caleb kwani Niambie yaje bwana.
Ah, umekuwa.
Yeah.
Eh.
Rafiki yangu huyo.
Hi.
Ah, niambie bwana, karibu sana.
Okay.
Okay, fine.
Huyo kutoka France.
Boss, karibu.
Wacha.
Moi, je l'habite français.
Ah, they don't
Ah!
Ni Mkisii
speak.
Umemwona?
huyu?
Wewe ulikuwa unaniuliza?
Huyo ndo huyo.
Ndio huyo.
Eh.
Mkisi.
Yuko bado yuko.
Rafiki yangu sana
Eh, Caleb.
Hatari sana.
huyo.
Niambie.
Huyo no France huko.
France
They don't
Endeleeni kuongea hapa eh.
wapi huko? France wapi?
Paris kule.
Paris.
Ametoka Paris.
Wacha.
Yeah, I come from France.
Niambie.
Eh, how are you?
Yeah, I'm fine, I'm fine, I'm fine. This is my friend.
Eh, who's your name?
We met in.
Who's your name?
Pardon?
Who's your name?
Okay.
Jina lako.
Ah, hey.
Hendrik. Hendrik. Moi, Hendrik, elle de la beach de français.
Hey, hey.
Huyu jamani Mkisii ama nini?
Ah, hata mimi sielewi.
They don't speak French.
Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Ah, you get French huyo.
Okay. I'm Handy.
Oh.
Oh, kale.
Yeah.
Okay.
I'm Hendrik is my friend.
Okay.
Yeah.
Ah, karibu
Eh.
Ah, thank you.
So this your home?
sana, karibu.
Karibu tu, karibu, karibu na Mboni.
Sasa karibu karibu karibu.
Okay, fine.
Karibu na Mboni.
Eh.
Hata na boga boga la kiwango hapa.
Eh.
Vipi lakini?
Bwana wewe, yani wewe uko ni
Niambie Amerika kunasemaje?
Mimi natoka Texas bana.
kwani nyinyi mnakula ulitoka hapa katoto kadogo tukichapa tudogo bwana.
Katoto hivi.
Nguruwe.
Eh.
Wacha.
Nguruwe za uzo mzima, mafuta.
Mzima mzima hivi. Wacha.
Umetoka sasa, ndege imetoka saa ngapi?
Ndege imekuja kule kutoka saa 12.
Ehe.
Ehe.
Ikafika
Nimepitia France kwanza,
Ehe.
ehe.
kamchukua mtizani huyo, na kukuja Kenya huko.
Eh.
Direct yani.
Eh.
Eh?
The place is ever green.
Naitwa Caleb.
Wacha.
Baridi.
Eh.
Texas ni huko Amerika huko.
Asa
Oh, nisikia.
South America.
Taxi, taxi, Scott taxi.
Oh, taxi.
Sasa vipi
Eh.
Taxi.
mazuri huko?
Oh.
Sasa ni wewe uliniambia utaniletea jeans na Chicago boot.
Na simu.
Nimekubebea zote.
Wacha.
Wacha. Ziko hapa.
Simu, chukua simu kwanza hii.
Ah, huyu hajui kutumia huyu.
Wewe ngoja wewe, wacha nikutumia vitu gani? Si
Oh.
Sasa kama mpaka nifundishe nawe.
wameniletea mimi? Mnapokea na hashi ama?
Unapokea na ya green.
Basi nakwambia ajui, unafinya hapa, alafu una Oh.
Oh. Sawa, so amenieleza bwana. Eh.
Chukua na ya green.
Hey, I'm sorry, I forgot my phone there.
Oh, you forgot your phone?
Yeah.
Eh.
Okay, just pick it.
Yeah.
Yes.
Yeah. Don't worry.
Ah.
Yeah.
Eh.
So, how is Kenya?
Ndugu zangu hawa.
Ah, Kenya ni Kenya tu.
Kenya is doing good.
Eh, anasemaje?
Anasema
Kenya vipi mambo
Ah, Kenya tu ni siasa tu inaendelea.
Kenya. Okay, that's good, that's good, that's good.
Eh.
Unajua,
Wacha tuingie kwa nyumba.
That's good. Okay.
Umesema jinsi iko kwa box.
Jinsi iko kwa nini?
ziko hapa. Ah,
Oh, twende utolee.
Ah, ziko kwa bagi kule.
Twende utolee.
oh, bagi ile imebeba.
You know, I wanted to live to Mombasa.
Oh.
I think I've seen your home. I think it's a good time for me to live.
Don't worry.
Huh?
We'll go together.
Oh, so take me to town.
I'll take you to town.
Oh, okay, fine.
Just relax.
Eh.
For home here.
Eh.
Take it.
Eh.
Baadaye baadaye tutakupa madolari.
Ah, oh.
Eh.
Sawa.
Ah, sawa kale, sawa.
Ah, sawa bwana. Sasa bwana,
Sawa.
Karibu, karibu.
babaka akiona nguo saa taka tano kunipatia
Usimwambie mazee.
Ah, ana
usimwambie tafadhali.
Usimwambie.
shida gani yule?
Ah, nakwambia amerudi mkali.
Eh. Usimwambie umetuletea Eh.
Babangu huyo? Ah, ana shida.
Kwa sasa hii.
Basi muelezee bwana, tukiingia hapo ni noma.
Hai.
Ah, nitamweleza.
Ah, sawa ni sawa.
Tuongee naye.
Wewe pumzika
Ah, sawa.
Haya,
ndege sasa eh. Eh.
Tuko hapa hapa.
Sawa sawa.
Sasa hiyo ndege mlipofika junction mlishuka?
Jackson gani nao yeye?
Ah, huyu ajui, nitamweleza
Cheki.
Eh.
huyu.
Wewe mshamba sana. Nitawapeleka trip moja huko.
Okay. Texas.
Texas.
Nitapeleka Texas huko.
Eh.
Wow.
Caleb! Like son like daughter.
Ah.
We.
Like son like father.
Nitakufundisha pia Kizungu.
Eh, ni kweli kabisa.
Sawa?
Alafu salamia Mkisii bonju bantu.
Eh.
Asema
Anajua.
Eh.
baadaye akisema bonjour, unasema bonjour.
Bonjour.
Bonjour, eh.
Bonjour.
Hadi wewe ni bonzo.
Ah ah.
Eh.
Bonjour, mambo fresh.
Oh, mambo fresh.
Ah, ni salamu, ni salamu.
Bonzo bonzo.
Eh.
Eh.
Bonjour, monsieur.
Eh. Okay, sawa.
Sawa.
Pumzika bwana, kichwa ime.
Acha relax.
Eh, sahau mlango.
Wow.
Wanafungaje hii?
Ah, wewe hujui. Nakwambia huwa nakufundisha hujui.
Pole. Eh.
Unaona hata hii wameacha wazi.
Mm.
Ah, utavunja wewe.
Kwani
Hii mpaka iko automatic.
wachana nayo, usifute kazi haraka.
Wow, unaje huyu jamaa?
Ah, bonzo bonzo bonzo.
Lazima tu. Wow, ile yetu si unakumbuka? Ah!
Oh.
Mpaka